Umeanza?
Zima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Siku ya Jumanne tulivu, tupo katika maskani yetu ya stesheni, tupo katika kikao cha namna moja ama nyingine. Baada ya hapa tunatawanyika kwenda kufanya fantashiru, na ndo mambo yetu ya kijiweni. Lakini sijajua leo mwandishi umekuja na jambo gani kutoka huko ulipotoka mpaka kufika hapa stesheni.
Tuanzie hapa bana, tamasha la wananchi umeliona dosi?
Tamasha tumeliona, fantastic tamasha, tamasha kubwa kwenye bara la Afrika kabisa. Kipekee hili tunaweza tukasema ndio miongoni mwa tamasha bora kuwahi kutokea katika dunia, katika bara la Afrika, katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni tamasha ambalo wanayanga wamefurahi, Watanzania wamefurahi, na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano waliokuwa nje ya nchi na waliokuwa ndani ya nchi wamefurahi. Sisi tumefurahi, sisi tumetamba. Wale wengine sijajua wao walikuwa kwenye upande gani.
Nasema kuna wengine wamefurahi, wakati kuna wengine hao hao walikuwa wakitoa makosa ambayo mlikuwa mkiyafanya kuwapeleka watu mpaka saa 4 na mambo mengine ambayo hayakuwa ya msingi, hususan kabisa Hamisa Mobetto kuvalishwa jezi na Aziz Ki, yaani mambo ambayo hayakuwepo, hayakustahili kabisa kuwepo.
Hata makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivalishwa jezi. Kwa hiyo wao watumie vipaza sauti waseme lile jambo pia alikuwa la msingi, tutaona wao watakuwa kwenye sehemu gani kwenye nchi hii. Ndugu zangu mwandishi wa habari, lile tamasha halikuwa la masaa machache. Lile tamasha limeitwa ni siku ya mwananchi. Tulikuwa tuna mamlaka, tulikuwa tuna hadhi ya kulifanya siku nzima, lakini kwa sababu ya kimajukumu nyingine ndio tumeamua kufanya muda mchache ule tuliofanya. Sisi ni mabingwa mara 30 wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Why tufanye tamasha masaa mawili? Why tufanye tamasha fupi? Tumefanya hivyo kwa sababu tuna timu bora, tuna management bora, tuna wanachama, tuna mashabiki bora katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile katika bara la Afrika lote kwa ujumla. Tumefanya vile kwa makusudi, kwa sababu tumegundua na tunaamini Yanga ndo muasisi wa kila kitu kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna ubingwa mara 30, lakini pia tuna wanachama zaidi ya 80,000 kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye bara zima la Afrika. Wale wanaokosoa waache wakosoe, lakini waambie sisi ni people, sisi ni watu. Tutakutana tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 insha Allah.
Mbona unawatisha hivi? Tamasha lao umeliona lakini
Tamasha lao tumeliona, tuwapongeze kwa hilo, wamejitahidi kadri walivyofanya. Hatuwezi tukaacha kumpa sifa angalau chache. Kiukweli walifanya jambo zuri, afisa habari wao walijitahidi kunogesha na wao wenyewe walinogesha. Ali Kiba ametumbuiza vizuri sana, tumpongeze kwa hilo, lakini waambie tu neno moja, sisi ni people, sisi ni watu, tutakutana tarehe 8.
Hamumuogopi Fernandez, fundi wa mpira?
Hakuna mchezaji wa Simba anaitwa Fernandez, kwanza hilo tunalikosoa hadharani. Mchezaji yule ana jina lake maalumu. Kama kuna mwana Simba hapa yupo anasema kuna mchezaji wa Simba anaitwa Fernandez, kuna dau lake hapo. Kama kuna mwana Simba yote anasema Simba Sport Club kuna mchezaji anaitwa Fernandez, kuna dau hapa la shilingi 10,000. Ndugu yangu kubwa kuliko mchezaji wa Simba yule unaomzungumzia anaitwa Debora. Jina Fernandez ni jina la babake. Hakuna mchezaji yoyote duniani anatumia jina la babake kwa sababu ambaye atumii jina lake mwingine. Anaitwa Stephane Aziz Ki, anaitwa Max Nzengeli, anaitwa Khalidi Aucho. Unasikia majina hayo? Anaitwa Ibrahim Bacca. Sijui unasikia vizuri?
Sasa mbona kama anaitwa Stephane Aziz, mbona anatumia jina la katikati la baba?
Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki.
Mbona kwenye jezi yake ameandika neno Azizi? Tuanzie hapo.
Stephane Aziz Ki. Hilo ni jina. Naenda kwenye ITC yake kaangalia anaitwaje.
Kwa nini sasa
Stefano ni yupi? Azizi ni yupi?
Naenda kaangalia kwenye ITC yake anaitwa nani? Kwenye hii ligi yetu,
Stefano ni yupi? Azizi ni yupi?
hakuna mchezaji anaitwa Fernandez. Kwenye hii ligi yetu kuna mchezaji anaitwa Debora. Twende.
Debora.
Haya.
Aziz Ki kwenye jezi yake ameandika Azizi.
Anavyotaka yeye, lakini anavyotaka yeye.
Mchezaji naenda kaangalia kwenye ITC yake. Wewe mwandishi wa habari, una mambo ya msingi sana unatakiwa kuyajua. Ukija kwenye jamii inokuzunguka
Nimeleta hoja lakini.
watakiwa uende ukawape wananchi wako, uende ukawape watazamaji wako kitu kilichokuwa kinyoka. Nikuulize wewe, mchezaji yule anaitwa Fernandez au anaitwa Debora?
Anaitwa Debora.
Tumemaliza, twende mbele.
Aziz Ki anaitwa Azizi ama anaitwa Stefan?
Azizi Ki, Azizi Ki.
Stefano hayupo.
Unaitwaje?
Stefano nani?
Stefano hayupo.
Unaitwaje?
Stefano nani?
Nenda nisikilize. Nenda kaangalie kwenye ITC yake. Anaitwa nani?
Nini tena tuangalia jezi?
Nenda kaangalie kwenye ITC yake.
Tena tuangalia jezi.
Usipate shida, usipate shida jambo ambalo halina mantiki ukalizungumza muda mrefu.
Yesu ndiye Fernandes.
Sisi nimekwambia hivi, hakuna mchezaji kwenye hii ligi anaitwa Fernandes. Mchezaji yule anaitwa Debora. Sijui unaelewa vizuri.
Jezi
Mchezaji yule anaitwa nani?
Kwa mujibu wako wewe.
Debora. Twende.
jezi imeandikwa hivyo.
Tukiachana na hilo, kwa vile ambavyo kwa namna ambavyo mmeiona tamasha lenu, wadau wengi wa Simba wanadai ili Yanga iweze kupata matokeo ni lazima kwanza kadi nyekundu ianze, alafu ndio Yanga aweze kupata matokeo. Tumekuja tukaishuhudia katika mchezo tena pia, na hata katika ligi kuu pia tumezishuhudia.
Hatari.
Nadhani hiki ni kipimo sahihi kwa Young Africans, badala tena mchezaji kutoka ndo sherehe kufaana.
Nilikwambia mwandishi, unapoleta jambo kwenye hadhara namna hii, na wewe pia unatakiwa uwe na kumbukumbu za kutosha sana. Tumecheza mechi dhidi ya Simba mechi 3 mpaka 4. Mechi ya mwisho tumefunga Simba 2-1. Kuna kadi nyekundu iliyotoka pale? Jibu wewe.
Kadi nyekundu hakuna.
Tumefunga Simba chuma 5. Kuna kadi nyekundu iliyotoka pale?
Hakuna.
Tumefunga Simba goli 2-1 kwenye ngao. Kuna kadi iliyotoka pale? Kuna mechi tumefunga Simba CCM Kirumba Faisal Salum goli 1. Kuna kadi nyekundu iliyotoka pale? Hizi ndo akili za wanasimba, ndio maana hawa wanaitwa hawa, ndio maana hawa wanaitwa hawa, ndio maana hawa wanaitwa hawa.
Hujaulizwa kuhusu Simba. Hujaulizwa kuhusu Simba, hujaulizwa kuhusu Simba. Hujaulizwa kuhusu Simba.
ICCI mvua imefanyaje? Imemgea. Wewe unataka kumzungumzia jirani, wewe unataka kumzungumzia jirani, jizungumzie wewe.
Mechi zako.
Vitabu vya dini, Taurati, Injili na Zaburi na Qur'an vinasema kabla ya kutoa aibu ya mwenzako, toa aibu yako. Na kuuliza wewe mwandishi, Simba tumefunga zaidi ya mechi 4 hapa kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano. Kuna kadi nyekundu iliyotoka hapa dhidi ya Simba?
Dhidi ya Simba hakuna.
Kuna kadi nyekundu iliyotoka hapa? Hizi ndo akili zao,
Hakuna dhidi ya
Na ile nafasi ya mwamuzi.
hizi ndo akili zao, hizi ndo akili zao.
Na ile nafasi ya mwamuzi.
Wao wanalalamika kadi nyekundu. Mechi ya nusu fainali ya kombe la CRDB Bank, Simba dhidi ya Mashujaa, nafikiri ni Mashujaa. Mashujaa walipata kadi nyekundu, Simba alishinda.
Kwani swali umeulizwa na Simba, umeulizwa na mwandishi?
Wewe mwandishi, Simba alishinda.
Simba hakushinda.
Kadi hapo.
Sasa kadi nyekundu inahusiana nini na football?
Nataka kumjibu mwandishi akitaja Simba.
Kadi nyekundu ni kanuni na sheria za mpira.
Wadau wengi wa Simba lakini wanasema
Hao ni Simba, ndio maana anaitwa hawa. Elewa neno hawa,
la.
elewa neno hawa. Yaani Mungu baada ya kumuumba mwanaume akamuumba na mtu mwingine anaitwa Hawa. Elewa neno, sio nimesema Simba.
Kwa hawa ni
Nimekwambia neno hawa.
Ndio ndo wana Simba hao.
Dosa, kwa hawa ni Yanga.
Sijui, sikusema mimi, nimesema elewa neno hawa.
Yuko nyuma yake.
Hawa ni
Elewa neno hawa. Obara, ndugu zangu, tuna mchezo mkubwa.
Yanga.
Lakini kabla hatujaelekea katika dabi, mipango ya mwalimu Miguel Gamondi unaiona, kikosi cha kwanza testa yake anawatoa na kwenda kuingiza kikosi cha pili. Lakini pia vile vile tumzungumzie Duke Abuya, performance ambayo ameionyesha hivi karibuni katika pre-season. Mnaona anaenda kuafford kile ambacho wananchi mnakitaka.
First 11 Duke Abuya, no doubt hakuna mchezaji ambaye atathubutu kwenda kumtoa Duke Abuya kwenye kikosi cha Mwalimu Gamondi ndani ya first 11 yake. Lakini umeniuliza Mwalimu Gamondi namna anavyopanga kikosi chake. Huyu anaitwa Master.